Ndio hilo somo Mungu amenipea, ndio hilo somo Mungu amenichagulia. Nimewashukuru sana kwa sababu hata nikitoka kazi ya Mungu inaenda. Hilo ndio nimempa Mungu sadaka kubwa, kazi ya Mungu inaenda. Amen. Kichwa cha somo: kutunza maisha yako ya kiroho. Lakini hili somo lilikuwa na kaurefu kidogo, kulikuwa na kaurefu kidogo, na hako kaurefu nadhani atatosha kufika kule, kwa sababu ilikuwa hii kutunza inaenda mpaka kule kwenye tabia, itaenda mpaka kule kwenye tabia. Lakini kama sikufika leo, basi Mungu ataendelea kulistawisha hili neno ili liweze kutusaidia. Tunajua ya kwamba mwezi wa kwanza na mwezi wa pili tunaweka msingi wa kuimarishwa kwa maombi, kuimarishwa kwa maombi. Maombi yanakuimarisha, maombi yanakushepu, maombi ni silaha, ni zaidi ya nyuklia. Lakini ili mwaka wako uende vizuri, msingi wake ni maombi. Nimesemaje? Ili mwaka wako uwe wa neema, msingi wake ni maombi. Amina, wana wa Mungu. Maombi, tena maombi ya kina, maombi ya maamuzi magumu. Amina. Kama watu tuliookoka, kama watu tuliozaliwa mara ya pili, lazima tuweke mkazo katika maisha yetu ya kiroho. Lazima tuweke mkazo maisha yetu ya kutunza wokovu, kutunza huo wokovu. Nikikwambia mgeukie jirani yako, mwambie nyumbani kwako ni kitu gani unakitunza kuliko vitu vyote. Ni kitu gani unakitunza, au ni vitu gani unavitunza na kuviweka sehemu nzuri kuliko vitu vyote? Hapa ningepata majibu upande huu, anasema mimi ninachokitunza kuliko vyote, ninatunza fedha. Fedha haiwekwi hadharani. Ukiwekwa hadharani utavamiwa na majambazi. Hiyo point unazisikia? Halo? Kitu gani unakitunza kwa gharama? Mtu akiwa na fedha anapeleka benki, anaogopa kukaa nazo ndani. Hata hizi pesa za kula, kuna pesa ambazo za kuweka vilango vingine. Haleluya. Hizi za kawaida weka ndani, hakuna wa kukuvamia. Lakini kuna fedha unashinda kuiweka ndani, unahifadhi mahali salama, na pale unapohifadhi, kumbuka kuna usalama, kuna maaskari. Yule askari amebeba bunduki. Kwa nini askari ukienda benki anakaa amebeba bunduki? Ni kwa sababu anaweka usalama wa pesa zake. In the name of Jesus. Naongea na mtu mmoja. Hakuna askari utakayemkuta pale benki ana bunduki. Kama yupo hajui nafasi yake. Kuna mtu ananielewa? Ni kitu gani unakitunza? Wengine anaweza kaniambia ninawatunza sana watoto wangu wasije wakaharibika. Tena anawatunza kwa gharama. Anawatunza, anawawekea na wafanyakazi. Anawatunza, anawawekea na bili ya maziwa. Anawatunza, anaweka mpaka walinzi wa kulinda watoto wake. Ni kitu gani unakitunza? Karamashete. Inaongea na nafsi moja. Ni kitu gani unakitunza? Mwingine anaweza akasema namtunza mume wangu, anamwekea mpaka ulinzi, anamwekea mpaka wapelelezi ili ndoa yake isiharibike. Ni kitu gani unakitunza? Asubuhi ya leo tuulizane. Tumekuja kwenye nyumba ya Mungu, tumekuja kupokea. Ukija kwenye nyumba ya Mungu umekuja kufanya nini? Hata kama huna mikono ya kupokelea, utapokelea hata nini? Vinaitwa nini hivi viko? Halo? Ni kitu gani unakitunza? Hapa anasema kutunza Niwekea hapa. Kimbia kabisa. Jinsi ilivyoaranjiwa ilete hivi. Yona akalala.
Mm.
Wakati amelala Yona, wakamuuliza, wewe vipi jamaa?
Mm.
Mbona umelala chini hapa hatukuelewi?
Mm.
Mbona huku sisi tunateseka, wewe umelala?
Mm.
Niangalie mimi. Acha angalie mwenyewe. Niangalie mimi. Halo. Yona akasema hapana. Wavuvi wakasema no, hali imechafuka.
Mm.
Mazingira yamebadilika. Sisi hatukuelewi.
Mm.
Kuna nini?
Mm. Mm.
Unatoka wapi?
Mm.
Unaenda wapi? Wewe ni mtoto wa nani?
Mm. Mm.
Halo.
Hello.
Usikilize huu ujumbe utakusaidia kutunza maisha yako ya kiroho.
Mm. Mm. Amina.
Maisha ya kiroho ya Yona yalikuwa ni maisha ya kuhangaika. Yona akahangaika.
Mm.
Yona akahangaika, hana pa kwenda.
Mm. Mm.
Wakamwambia, tueleze kijana, umelala hapa, maji yanaingia, tunachota maji yanaingia, chota maji yanaingia, chota maji yanaingia. Nani alishaendesha mtumbwi hapa?
Mm.
Si unapeleke kwetu. Hakuna alishaendesha mtumbwi. Nani alishauona mtumbwi? Wa. Nani alishapata hata neema ya kupanda tu? Sio kuendesha, kupanda. Wa, hao wananielewa. Wanachota maji, maji yanaongezeka, wanachota yanaongezeka, wanachota, wakachanganyikiwa, boti ikalemewa. Wakasema, jamaa vipi? Hebu tuambie umetokea wapi? Kasome habari za Yona kwa muda wako.
Mm.
Yona 1 kule utakutana hizo habari.
Mm.
Yona akashindwa kujitetea, wakasema tupige kura. Inawezekana hapa kuna mtu anagumu.
Mm.
Inawezekana kuna mtu anagumu.
Mm.
Tupige kura. Haiwezekani. Haya mateso tumeteseka hii. Wakapiga kura. Wakati wanaendelea kupiga kura, kura ikamwangukia nani?
Mm.
Yona. Wakamwambia, jamani, tulitaka kufa kwa ajili yako. Tuambie ni nini, mbona tumepata shida? Kumbe Mungu yuko kwenye boti, anamtafuta mtu huyu.
Mm.
Inawezekana ni wewe.
Mm.
Inawezekana ni wewe.
Mm.
Boti limeyumba.
Mm.
Boti limeyumba. Yona akasema, sasa ili msife, fanya nini? Nitupe kwenye bahari, nitupe ili mtumbwi usielewe.
Mm.
Nitupe. Wakamchukua Yona wakamtupa chini ya bahari. Walipomtupa kwenye bahari, mtumbwi ukawa shwari. Mtumbwi ukawa shwari.
Mm.
Wakasema, hii ni jamaa, sio nimefanya nini Mungu wake? Hii jamaa anataka kutuua.
Amina.
Milioni yako. Wakaelea juu juu. Nadhani wakanywa maji. Mwenye roho angekula hata samaki mbichi. Anasema tumepona. Tumepona, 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 tumepona. Yona alipotupwa kwenye bahari, Biblia inasema Mungu akamwandalia Yona usafiri mzuri, akamwandalia nyumba nzuri Yona, akamwandalia samaki mkubwa. Ishaona samaki mkubwa? Mwambie jirani yako, ishaona samaki mkubwa?
Ushaona samaki?
Ishaona samaki kama nyumba hii? Yaani kama nyumba hii. Ya ngumi mkubwa. Yona akashuka moja kwa moja akaingia kwenye samaki. Wakati yuko kwenye samaki, Yona akaangalia kuna huko ni giza tororo. Halo? Kasema nimeletwa wapi? Nimepata lift. Nimekuja, lakini nimekuja wapi? Akaangalia kwa hamna nyumba, anaangalia kwa hamna nyumba, anaangalia kwa hamna mlango, hakuna madirisha. Akashangaa Yona. Akiwa katikati ya ile nyumba yake, akaanza kutubu.
Mm. Mm.
Akaanza kutubu. Mungu nisamehe. Mungu
Itasababisha
Itasababisha familia kuyumba, itasababisha ndoa kuyumba, itasababisha taifa kuyumba, itasababisha kanisa kuyumba.
sababisha familia, sababisha sababisha taifa, sababisha kanisa kuyumba.
Yona akasema niko tayari,
Mm.
niko tayari kutunza maelekezo, niko tayari kusikiliza sauti yako, niko tayari kwenda kutumika, nitume sasa.
Mm.
Angalia
Amina.
na mtu ananielewa. Kuna mama mmoja hapa yuko tayari, yuko tayari kutumwa na Bwana.
Amina.
Kuna baba mmoja yuko tayari kutumwa na Bwana. Kuna kijana yuko tayari kutumwa na Bwana. Anasema nitume sasa. Lakini ishu moja, Yona anajiuliza, natokaje kwenye hii samaki?
Mm.
Nikiangalia hamna mlango, nikiangalia hamna dirisha, natokea wapi? Nimeshamwambia niko tayari, lakini natokea wapi? Yona akawa na kizungumkuti, Yona akawa na swali. Swali likaja, Mungu akamwambia Yona, kama uko tayari ninakusafirisha.
Mm.
Yona akasafirisha, akapelekwa na samaki. Samaki ikaanza kupaa, samaki ikaanza kuogelea, samaki ikaanza kuogelea, samaki ikaanza kuogelea, samaki ikaanza kuogelea. Ghafla ikafika wapi? Sema na Tarshishi. Sema Ninawi.
No.
Ilipofika Ninawi, pwa. Yona anamwambia, niko hapa. Ni wapi hapa? Mbona niko ufukweni? Mbona naona majumba? Mbona naona kama watu? Ni wapi hapa? Akatapikwa Yona. Yona alipotapikwa akaanza sasa. Sema akaanza sasa. Mwambie jirani yako anza sasa. Haijalishi wewe kijana uko mahali hapa. Haijalishi wewe mama uko mahali hapa. Haijalishi ni binti unaniangalia media. Haijalishi wewe ni mpita njia. Mungu anasema anzia hapo. Anzia hapo. Anzia hapo. Anzia hapo. Anzia hapo.
Amina.
Anzia hapo. Yona akafurahi. Hivi unajua alinuna? Hakununa. Afanye nini? Kwa sababu sauti ya Mungu ilikuwa juu yake, maelekezo ya Mungu yalikuwa juu yake, muongozo wote ulikuwa juu yake.
Kabisa. Kabisa. Juu yake.
Kwa hiyo akajipanga kijana wa watu.
Mm.
Akasema nimekuja mimi Yona, nimetumwa na Bwana.
Mm. Mm.
Ewe kijiji sikia, ewe Maramba sikia, nimekuja kuleta habari njema za ufalme wa nani?
Mm. Mm. Wa Mungu.
Allah, cheza na mtu aliyetumwa.
Mm.
Yona akapiga nje, watu wakamsikiliza, watu wakaokoka, ishara na miujiza zikatendeka, watu wakashangaa, utukufu wa Mungu ukaonekana.
Mm. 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 Mm.
Yona akamwambia Mungu, ni kweli ni mimi. Akasema hilo ndilo nilitaka ufanye Yona, wewe ni shujaa, piga injili usiogope. Swali ni hivi, nini kinatunza wokovu wako? Jibu ni lipi? Nini kinatunza wokovu wako? Nini kinatunza kile ulichokipokea? Nini kinatunza ile karama ulio nayo? Nini kinatunza kile Mungu alichokupa kama zawadi, vipawa na karama? Ndani ya mwaka huu Mungu amekupa ishara, miujiza, karama, vipawa. Nini kinatunza? Ni gharama kutunza wokovu. Kati ya kitu kinachotunza wokovu ulio nao ni kumtumikia Mungu.
Mm.
Nimesemaje mwana wa Mungu?
Kumtumikia Mungu.
Kumtumikia Mungu kuko kwa aina mbalimbali. Napendaga mtu mmoja, nampenda sana, anasema mtumishi, mimi utumishi wangu ni kusapoti kazi ya Mungu, ni kusapoti watu, ni kusapoti. Yeye ndio utumishi wake. Anasema Mtumishi wangu mimi sio mwimbaji. Inawezekana hapa nimekuchagua wewe sio mwimbaji, lakini Mungu akupe namba 2 au namba 1. Unaimbaga namba ngapi? Sauti ya kwanza. Ila mimi napenda ya pili. Haleluya. Mimi napenda ya pili. Kwa mchana nini? Penda ya pili nitakuja. Nini kinatunza kile ulicho nacho? Nini kinatunza? Yaani wakikuona wewe wanamuona nani? Hilo ndio swali nataka ujiulize.
Kabisa.
Halo. Wakikuona wewe ukiwaambia watu umeokoka, wanamuona nani katikati yako? Wanamuona Mungu, wanaona Mungu au wanamuona adui, au wanamuona shetani, au wanaona hofu, au wanaona ushaka, au wanaona wasiwasi. Angalia Yona. Mungu anamtuma Yona. Kilichokuwa kimejaa ndani ya Yona ni hofu tu za Mungu. Sio hofu za Mungu, hofu za shetani. Kuna kitu unaweza kukutana nacho kikakupa hofu. Yona alikuwa na hofu. Mafuta nayo, upako anao, lakini anaogopa watu. Kwa nini? Yona aliogopa kwenye kile kijiji, alitumwa kijiji cha watu Kigagula. Unajuaga naambiaga Kigagula? Si Kigagula nani? Wachawi. Inawezekana Yona alitumwa kwa Kigagula wachawi. Kwa hiyo Yona anaogopa kuwafesi, akisema katika jina la Yesu, anasema nyamaza wewe. Aliogopa kina mamajusi, wasomaji wa science. Kuna watu wamesomea hiyo science ya kuharibu hatua za watu. Kwa hiyo Yona akaogopa mazingira, lakini sio wewe katika jina la Yesu. Nasema sio wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Sio wewe katika jina la Yesu. Wewe ni shujaa. Sema mimi ni shujaa. Nyanyuka hapo ulipo, nitabirie maneno matatu. Nitabirie wewe. Sema kinyumbani utasema mimi ni shujaa, mimi ni jasiri, mimi ni hodari.
Mimi ni shujaa. Mimi ni jasiri. Mimi ni hodari.
Nitabiri, tabiri. Nimesema utabiri mambo moja.
Shujaa. Hodari.
Jasiri. Jitabirie.
Mungu Baba, mimi ni shujaa katika jina la Yesu. Mimi ni jasiri katika jina la Yesu.
Jitabirie. Jitabirie.
Mimi ni hodari katika jina la Yesu.
Jitabirie, neema iko hapa.
Mimi ni hodari katika jina la Yesu Kristo.
Mafuta yako hapa.
Mimi ni jasiri katika jina la Yesu.
Upako uko hapa. Mimi ni jasiri.
Mimi ni hodari.
Mimi ni hodari.
Mimi ni shujaa katika jina la Yesu.
Mimi niko imara katika jina la Yesu.
Kwa uwezo na
Sema amen kubwa katika jina la Yesu. Mungu akuimarishe.
Amen.
Mwaka huu furaha yangu ni Mungu kukuimarisha.
Amen.
Mungu alimuimarisha Yona. Unajua nikisomaga habari za Yona, najisoma mimi. Mimi nilikuwa mgonjwa na wapaga ushuhuda, niliumwa, nilifeli pengine. Wakati Mungu ananiambia Aneth, kila atakayepita kwenye mikono yangu atapokea uponyaji. Nilibishana sana na Mungu. Nimwambia haiwezekani mimi. Haiwezekani. Nilikuwa mwoga. Mimi niombee mtu. Mimi nihubiri. Hey. Alalalala. Kwanza alikuwa anasema mimi ni mrembo, namba 1. Ya pili alikuwa anasema na kiburi, sio na kiburi. Ukiniangalia na kiburi mimi? Kumbe warembo huwa wana viburi. Chunguze. Kwanza alikuwa anasema mimi ni mpole. Mpole haongei. Siku moja wananiangalia YouTube huko nyumbani kwetu, akasema, Aneth ni wewe? Nikamwambia ni mimi. Wewe? Rabasekete, ninaona shujaa mahali hapa. Ninaona shujaa. Wewe ni shujaa. Usiogope. Acha kuogopa. Watu wakikuita majina yao, acha wakuite, lakini Mungu anakuimarisha mwaka huu.
Kabisa.
Mungu anakuimarisha mwaka huu. Mungu anakuimarisha. Usiogope.
Amen.
Amina.
Amen.
Mwambie jirani yako, niko na kamanda.
Niko na kamanda.
Siogopi kitu. Yesu ninaye. Mafuta ninayo. Neema ya kuongea ninayo. Katika jina la Yesu. Amen. Pointi Ya kiroho. Lazima uliyoyaona kwako ni asili ya Mungu kwetu. Sema sisi ni asili ya Mungu kwetu.
Sisi ni asili ya Mungu kwetu.
Wewe ni asili ya Mungu. Nimesema unajua Mungu akikuona wewe anajivunia.
Mimi ni asili ya Mungu kabisa.
Halo, Mungu akikuona wewe anafurahi. Mungu akikuona wewe anasikia raha. Kwa sababu gani? Umeumbwa kwa mfano wake. Kuna mtu ananielewa? Mungu anasikia raha. Wewe umeumbwa kwa mfano wa nani? Kwa hiyo mtu aliyeokoka ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Ndio maana tunaendelea kupigana na wale ambao hawajaokoka, ni mfano wa Mungu, lakini lazima waingie kwenye ukamilifu. Nikodemo anasema mimi nizaliwe tena mara ya pili, niingie kwenye tumbo la mamangu nikazaliwa nikiwa mzee. Aliambiwa wokovu, kutubu dhambi zako na kuziacha. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo hapo ulipo ukijiangalia umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Amina.
Pointi nyingine, uhai wako mbele za Mungu ni wa umuhimu. Nimesemaje?
Uhai wako mbele za Mungu,
Uhai wako mbele za Mungu ni nini? Ni muhimu, ni muhimu sana, ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ahadi za Mungu, ahadi za Mungu, ahadi za Mungu. Sema ahadi za Mungu mbele zangu.
ahadi za Mungu mbele zangu.
Mungu anakuahidi baraka. Tumeona neno la kinabii 2023. Tutahitaji neno la kinabii 2024. Ni mwaka wa kuimarishwa. Nilikwambia ukiamka asubuhi soma hilo neno. Isaya 33 mstari wa 6. Soma, ni mwaka wa kuimarishwa na wokovu tele na kupewa hekima na kuwa na maarifa mengi. Kwa hiyo huku kuna watu watakuwa na maarifa mengi. Huku kuna watu watafanya kazi, watafanana watu wa dawa, watu wa dawa walala. Ukienda kumtembelea mtu wa dawa, jipange. Tukae tuangalie TV, hana muda. Akitoka kazini anaenda kusoma. Akitoka huko ana kuku, akitoka huko ana mifugo, akitoka huko ana, yaani yuko busy kuliko nini? Maelekezo. Ikifika usiku anamtafuta Mungu. Kuna watu maarifa yataongezeka.
Amina.
Umenielewa? Unakuwa na maarifa ya kufanya kazi. Usiseme mimi nimeokoka, sina muda, sijui wa kufanyaje, wa kufanya kazi. Huo ni uongo wa shetani. Mwisho wa mwaka tunatathmini. Arnold, umefanya nini? Umeingiza nini? Na nikija kwako nikakuta una kijiko cha mwaka jana, nitakuuliza cha mwaka huu kiko wapi? Na mwingine anasema wewe umebadilisha. Mimi tayari. Najua kuna maswali na majibu. Tunahubiri watu wenye maarifa makubwa. Hata nikisimama hapa naombaga neema tu. Mungu naomba unifunike au hata ni challenge hapa. Hello. Mungu ni Mungu wa mabadiliko. Mungu ni Mungu wa kukua. Amina.
Kabisa.
Utakuwa na maarifa mengi.
Amina.
Haujiuliza aliyetengeneza mic kwani alikuwa na roho ngapi? Ana roho moja lakini ana maarifa mengi. Kuna mtu ananielewa? Yaani huku kuna watu watafumbua vitu ambavyo hawakutegemea. Sema amina.
Amen.
Mimi natamani hata nikajipandie tu mbele. Utakuwa ni mtu ambaye sio wa kawaida. Watu wataulizana, si yule tunayemjua, si yule yuko wapi? Ndio huyo amepita hapa, ndio huyo amepita anaendesha, ndio huyo nyumba yake iko ghorofa. Nakwambia utajenga, nakwambia utajenga, nakwambia utajenga, utajenga wewe. Acha kujisahau. Ni mwaka wa nini? Wa kuimarishwa. Na moja ya kitu kitakachokuimarisha ni mapito. Nimesema kuna watu wanakwepa mapito, lakini ukikwepa mapito umekwepa baraka. Kuna mahali nilifika nikahubiri habari za Yusufu, anaimarishwa kwenye mapito yake. Wala nilikuwa sisomi Biblia kwa sababu yote Kichwani. Alafu mwisho wa siku Yusufu akatoa ardhi nzuri yenye chakula, yenye rutuba, yenye maji, akawapa ndugu zake na baba zake, wakamshukuru nani? Yusufu. Mapito yanakutanguliza kuwatengenezea wengine njia. Sema amina.
Amina.
Mapito yanakufanya ndugu zako wakuheshimu baadaye. Sema amina.
Amina.
Kila aliyekudharau leo atakuheshimu kesho. Sema amina.
Mm.
Sijui mimi nikuhubirieje.
Mm.
Kuna mtu amekata tamaa.
Mm.
Kukata tamaa ni kumwambia Mungu niue leo. Kwa hiyo Mungu ana kazi na mtu anayetaka kufa leo.
Mm.
Mapito.
Mm.
Niliposikia neno la kinabii kuimarishwa, nikasema hapa tujipange.
Mm.
Nimesemaje?
Tujipange.
Ah? Nani aligundua hicho kitu?
Tujipange.
Kama upo ninyoshe mkono. Kama uligundua hiyo neno la kinabii. Kama kuna kitu uligundua ninyoshe mkono. Ah. Hukugundua kitu? Hukugundua? Mimi niligundua kitu. Niligundua kitu. Kuna wale uliokuwa umewategemea sana, wakusaidie, wakuvushe mahali, wakutoe hatua, wakupeleke hatua nyingine. Kuna wakati watanyamaza kimya na wewe. Kuna ile kazi bosi amekupandisha cheo, ghafla anakuja na promotion. Hey, anakwambia mwanangu, kaa imara, ni neno la kinabii.
Mm.
Kuna afya hii miaka nilionayo karibu naenda 50. Kuna wakati unaweza ukawekwa chini, unataka kunyanyuka mgongo, hey, hey. Kumbe ni wakati wa kufanya nini?
Imarishwa.
Kuimarisha. Usiogope kubomoa nyumba iliyopiga kreki ili ukaweza kutengeneza.
Mm. Mm.
Kuna mtu amenielewa? Mwenye masikio na asikie. Usiogope kupeleka gari garage ikagongwa gongwa vile vyuma, ukasema gari langu limeharibika, kumbe ndio linatengenezwa.
Mm.
Kitu kuimarishwa. Nilijua hili neno la kinabii ni kukaa vizuri. Chochote kinaweza kutokea wakati wote na saa yoyote. Mungu nikamwambia, kwa nini umetupa hilo neno? Akasema ingia kwenye maombi miezi miwili, watu wakaimarike katika kumjua Mungu.
Mm.
Sema amina kama unielewa.
Amina.
Ukimjua Mungu, chochote utakachokiona wewe utakuwa imara.
Mm.
Wakati Nebukadneza ameota ndoto, hakuna wa kuleta majibu kwenye ufalme wake. Waliposhindikana waganga na warozi, wasoma nyota, wapiga ramli, wapiga falaki, waliposhindikana, akaja mtu mmoja anaitwa nani? Danieli. Danieli alikuwa amejaa, yuko imara na Mungu wake, ametunza Mungu wake. Usisahau point, somo ni kutunza wokovu wake. Amemtunza Yesu, amemtunza kwa gharama, amemtunza Yesu. Akasema mimi sitakufa. Mfalme, nipe siku ya kuleta tafsiri ya ndoto yako. Nani anataka kuimarishwa? Kumtunza Yesu ni gharama kubwa. Umenielewa? Kumtunza Yesu, kutunza ulicho nacho. Kuna watu wanakaa vikao, kuna watu wanakujadili, kuna watu wametoa sadaka, wamemwaga na damu, wanasema huyu mtu lazima aache wokovu kwa gharama yoyote. Wanataka umwache Yesu, lakini imeshindikana. Sifuna, sema sitamwacha Yesu kwa gharama. Rudia tena mara tatu.
Sitamwacha Yesu.
Ongea kwa ujasiri, ongea kama Danieli, sitamwacha Yesu wangu, nitamtunza kwa sababu nilimpata kwa gharama. Kama uko mahali hapa na hujampa Yesu maisha, usikubali kutoka hapa kama hujajikabidhi mbele za Bwana. Mwambie Mungu, ninakukabidhi maisha yangu, mimi sijui ujana wangu utakuwaje, mimi sijui mama wangu utakuwaje, mimi sijui watoto wangu watakuwaje. Leo Ametunza, amemtunza mke wake, amemtunza mume wake kwa gharama, amekuwa mwaminifu kwake, lakini amemuumiza. Umemtunza nani? Ndani yako, sikia ujumbe, ndani yako mtunze kwanza Yesu. Mathayo 6:33 anasema utafute ufalme wa Mungu na mengine utazidishiwa. Ukimtunza Yesu, wa pili mtunze yule umpendaye sana. Uliyesema amina, ubarikiwe mpaka ushangae. Kutunza kile ulichopewa na Yesu. Yohana 14 mstari wa 15. Kimoja bado ninapata shida juu yake, nitamtafuta kwa gharama. Yule aliyeponywa ububu hapa, sijui nani anamfahamu, mtafuteni yule kijana, kwa sababu kuna kitu ambacho adui amekiandaa kwake. Yule kijana aliponywa hapa, alikuwa haongei, akaongea. Mungu ameniambia amtunze yale maisha ya wokovu, atunze maisha ya wokovu. Nilimuona ametoka kwenye mpango, alafu wakati ametoka kuna mtu nyuma yake anamnyemelea. Yule mtu amevaa yale makofia ya kuficha kabisa uso na mavazi ni meusi. Ghafla nikamlipua yule mtu, nikamwambia, kwa nini unamfuatilia huyu kijana ameokoka? Akasema huyu ni wa kwangu, hajaokoka muda bado. Kuna mtu ananielewa? Mtafuteni Yohana, mtafuteni kwa gharama yoyote, mtafuteni. Mungu amesema na mimi, bado anawindwa, bado anafuatiliwa. Na kwa nini anawindwa na kufuatiliwa? Ni kwa sababu ameshindwa kumtunza Yesu. Hello? Kuwa makini. Naomba nisomee Yohana. Tuone tunapomtunza Yesu inakuwa. Yohana, kitabu cha Yohana 14 mstari wa 15. Yohana. Naomba nisomee hapo, msomaji wangu mzuri, soma kwa utulivu. Usikie Mungu anachoongea kwa habari hizi. Kuna vitu Mungu alikuwa ananisemesha nikiwa kwenye chumba cha maombi. Akasema kuna vifungo sugu. Wewe mtu ni bubu anakuja hapa anaongea. Unafikiri kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida. Yaani kuna shuhuda ukisikia mpaka unaogopa. Jamani, bubu ni kukaa unaitwa uongee. Yaani wewe una dhambi ya maneno, labda una dhambi ya mawazo. Sawa, kama uongei utakuwa unawaza, na inawezekana kuwaza unawaza vibaya. Kwa hiyo kwenye maongezi wewe upo na dhambi kubwa iko kwenye mdomo. Ndio maana kila siku ukiamka ombea kinywa chako.
Mm.
Kinywa kinanena mengi.
Mm.
Hello? Kuna watu hawazini, kuna watu hawaibi, lakini wana dhambi ya maneno, wana dhambi ya masengenyo, wana dhambi.
Mm.
Anaongea lile, anajua na lile, anajua na hili, anajua na hili. Hiyo ni mbaya.
Mm.
Sasa yule bubu alikuwa ana dhambi ya maneno, ila ana dhambi ya mawazo.
Mm.
Andika hapo ka point katakusaidia.
Mm.
Yohana 14 mstari kuanzia wa 15. Naomba unisomee hapo.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mkinipenda. Unasikia zawadi ya kwanza? Hizo ni ahadi za Mungu. Mwambie jirani yako hizi ni zawadi ya Mungu.
Hizi ni zawadi za Mungu.
Rudia huku tena. Rudia tena. Ahadi za Mungu. Ahadi za Mungu maana yake ni baraka za nani?
Za Mungu.
Yaani nataka ukitoka hapo unielewe kuliko siku zote.
Mm.
Ahadi za Mungu ni baraka za nani?
Za Mungu.
Kazi ya Mungu anataka ufanikiwe. Hata ukisoma Kumbukumbu 28 anasema mwanangu isikie sauti yangu. Baraka hizi zote zitaambatana na yule anayenipenda.
Mm.
Nani anaondoa hiyo? Adui huwa anasogeza mtu pembeni atoke kwenye ahadi za nani? Za Mungu. Ndio maana kichwa cha somo kinasema kutunza maisha